Mama yetu, Mama Medi, tulizoea kumuita Medi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika hapa na kukuona. Tumekuja kama chama kukupa pole kama alivyosema katibu mkuu, na kuambia kwamba tunathamini mchango mkubwa aliyoufanya Mzee Ali Kibao, Mzee Medi, kwa chama chetu. Ni mtu ambaye alizunguka nchi nzima hii kujenga network ya chama ambacho sasa kina nguvu kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mabadiliko ya kweli ambayo wote tungeishi kwa amani kwenye nchi ambayo inatendea watu wote haki kwa mujibu wa sheria. Amekufa akiwa anapigania wengine wasiteswe kama yeye alivyoteswa. Na nataka nikutie moyo nikwambie kwamba dunia hii imetufundisha kwamba ukirudi nyuma wakati wanauawa wakina Malcolm X mpigania haki za watu weusi kule Marekani miaka ya 60, wakati huo teknolojia haikuwa kubwa sana, lakini sasa hivi dunia inafuatilia na haki zake zitapatikana. Waliuawa wakina Stephen Bantu Biko kule Afrika Kusini wakati wakipambania mabadiliko kutoka kwenye utawala wa makaburu weupe dhidi ya watu weusi, ambao sasa tunaweza kufananisha na serikali ya CCM ya sasa. Inafanana kwa kila jambo na makaburu. Ndio maana iliweza kumshusha Mzee Ali Kibao kwenye basi mchana, wakamuua kikatili, na mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika. Nachotaka kukuhakikishia mama, nchi hii tutaibadilisha na mambo haya yatajulikana. Kwenye dunia sasa teknolojia imeenda mbali sana. Leo hata simu tunazotembea nazo zinaweza kurekodi umetembea miguu mingapi, umetoa jasho kiasi gani. Haitashindikana hata wakati mmoja kujua watu waliohusika, waliowatuma, lakini pia hata waliohusika na vitendo vyenyewe. Hata kama hawatakuwepo, watoto wao au watu wengine wanaohusika nao watalipia maovu hayo. Kwa niaba ya chama chetu tumekuja kukuambia tuko pamoja. Chama chetu kinathamini sana na kinatambua mchango mkubwa, na siku zote tutamwenzi, na tumekubaliana kwamba watu wote ambao wameumizwa katika harakati za chama chetu tutawaenzi kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kuhakikisha kwamba kumbukumbu zao zinabaki milele kama watu ambao walihusika katika kupigania mabadiliko katika nchi hii. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape moyo wa subra, na mjue tuko pamoja wakati wote. Na ningependa nikukabidhi kidogo ambacho tumeandaa kwa ajili ya kuja kuwaona, na Mungu awabariki sana. Poleni sana. Kwa niaba ya msafara wote tumeongozana na katibu mkuu wetu wa zamani Dr. Wilbrod Slaa, tumeongozana na mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini wakili Welwel, tumeongozana na askofu Baba Askofu Mwamakula, tumeongozana na Mheshimiwa Rusi Owenya, tuko na Mheshimiwa Rose Mayemba, tuko na mwenyekiti wetu wa vijana, tuko na Mheshimiwa Susan Limo, mwenyekiti wa wazee, tuko na mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa, tuko na mwenyekiti wa mkoa, tuko na Mheshimiwa Sosopi, katibu wetu wa kanda, tuko na katibu mwenezi wa vijana. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba chama chote, tuko na mwenyekiti wa kina mama taifa. Kwa hiyo chama chote kinathamini sana mchango wa Mheshimiwa Medi ambaye mimi tumefanya naye kwa kazi kwa karibu sana kwenye chama chetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea kuthamini, na kama alivyosema katibu mkuu, kwa mambo yote yanayohusika na vitu vyake vingine vyote tutahakikisha kwamba vinapatikana, lakini hatutanyamaza wakati wowote kuhakikisha tunashinikiza serikali na mambo hayo yanajulikana, nani alifanya hivyo na alifanya kwa sababu gani, na haki yake inapatikana. Ndio maana kwa leo tumezungumza kwa kirefu sana hapa Tanga kuhusiana na tukio hili. Mungu awabariki sana, asanteni wote tuliohusika hapa na poleni sana familia.